Tunahitaji tu nyongeza ya fedha kidogo kama shilingi milioni 7 kwa ajili ya kunyanyua choo. Lakini pia tutahitaji fedha zile milioni 11 ziongezwe fedha zingine labda kwenye shilingi milioni 22 ili tuweze kukamilisha maboma yote matatu badala ya kukamilisha lile boma moja. Kule Nyansisine Sekondari tulipewa shilingi milioni 50 kutoka TAMISEMI. Lakini sasa zinatumika kwa ajili ya shughuli ipi hatujafahamu. Imeandikwa ni kwa ajili ya miundombinu. Tumeomba maelekezo kwamba tujue ni fedha ni za nini, lakini majuzi tumekaa kikao cha ODC tukaazimia kwamba tuombe kubadilisha matumizi ya zile fedha zitusaidie kujenga vyumba vingine vya madarasa kutoka, kwa sababu tuna wanafunzi 300 na kitu kwenye kata yangu ambao wanaingia sekondari.
Wanafunzi 158 walibaki, lakini ninaomba wapangiwe waende na wenzao, kwa sababu mpaka sasa hivi tuko hatua ya kupaua madarasa mawili na madarasa hayo yanakwenda kuisha wakati wowote. Na vile vile kuna baadhi ya wanafunzi wanatoka kata ya Komasu, nimeambiwa wamepangiwa nje ya kata ya Komasu, ningeomba wapangiwe Komasu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya shule ambao baada ya uchaguzi huo wanafunzi waliofaulu kuingia katika shule hizo, kuna baadhi ya wanafunzi wanafunzi kupata nafasi ya kuingia katika shule hizo, katika shule ya sekondari za kwetu ambazo ni nne. Shule ya sekondari Kemambo ambao baada ya uchaguzi wa mfumo ule walibaki wanafunzi wanne ambao hawa sio shida kwa sababu wataingia wote kama walio. Lakini vile vile kuna wanafunzi 17 shule ya sekondari ya Magoto ambao nao pia sio shida, wataingia vile kama walio. Mwisho wa siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapata shida katika shule ya sekondari mbili.
Hizo mnazoongea uwaga zinatoka, sio kwamba zitoki. Madiwani hapo wanapofuatilia kitu, msiwaone wabaya, lazima wajue hicho kitu kimeendeje. Wasipofuatilia au mimi nikiwazuia, baadaye watasema kwamba tumeungana watumishi tunawanyanyasa madiwani, baadaye itakuwa chuki hadi kwangu. Kwa hiyo vitu ambavyo viko wazi tutavipeleka wazi.
Kila kata tuingizie kwa kipindi hichi hatuwezi kufika. Kwa hiyo tunaangalia sehemu ambayo ilipokwama kabisa tunaingiza nguvu, lakini bado wananchi tuongeze nguvu. Pale Kiwamamba kulikuwa na shida. Nkerege Kiwamamba ilianza, Nkerege walianza toka nyuma wakamaliza na kumaliza kabisa, wanafunzi wakaingia. Ndipo halmashauri ikaipeleka hela kuongezea pale. Hebu angalia sasa. Itikio limepeleka bilioni 10 ya kuongeza baada choo. Wakati mwingine kama darasa hawana. Naomba ndugu zangu waheshimiwa, halmashauri yetu haiangalii elimu tu peke yake. Tukisema ina idara 19, zote zote zinahitaji fedha.